Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko na Shikana, ukipenda muite Mama G. Mama G bwana amefanya kitu kikubwa sana kizuri, na sisi kama Global ukiangalia ni mtu ambaye ametusupport kwa kiasi kikubwa, na sisi tumekuja kumsupport kwenye duka lake. Mambo mama?
Poa.
Habari za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Umependeza, umetoka kujifungua lakini bado unaonekana ni msichana mdogo. Kwanza nini siri yako?
Ah, bwana vitu vingi. Kunywa maji ya ndimu sana. Kimbia barabara kilomita 6. Of course, I work out kidogo, nafanya mazoezi at least hata kama sio kila siku lakini kwa wiki hata mara 4, mara 3. Ninajitahidi kupunguza aina fulani ya vyakula, kuhakikisha ninakula vyakula ambavyo havitaniongeza uzito zaidi lakini vinaendelea kunipa maziwa. Yeah, napotamani nakula lakini najitahidi sasa isiwe trend kwamba ni mara nyingi mara nyingi.
Masta wengi unajua wanaogopa pia kunyonyesha, wengi wao wanaona kwamba ndio hivyo kama unavyoona watazidi kuwa wamama au wataharibika maumbo yao, lakini kwa upande wako mtoto wako bado unamnyonyesha?
Mtoto wangu bado namnyonyesha na nina mpango wa kuendelea kumnyonyesha mpaka atakapokataa.
Hata miaka 3 mnaenda.
Probably 1.5, 2 nitajitahidi.
Hapo umefanya kitu kikubwa sana Lulu, ukiangalia duka zuri, lakini pia kuna vitu vizuri vya thamani. Labda nini ambacho kimekuwia kufanya kitu kizuri kama hiki? Ukiangalia kuna biashara nyingi, wengine wanapenda sana nywele, unasikia mwingine saluni, mwingine sijui kafungua hivi. Wewe kwa nini ni nguo?
Kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda. Ninapenda kuvaa, ninapenda kupendeza, kwa hiyo nimejikuta kwamba na nimepata bahati ya kuwa ninapendelewa nikiwa nimevaa kitu. Kwa hiyo nikaona nisipendeze peke yangu, nijaribu kushiriki hiyo bahati na wengine.
Wengi walikuwa wanatarajia kwamba Lulu anaweza akabadilika baada ya kujifungua kuanzia kwenye muonekano, lakini kwa mimi, kwa macho yangu ambayo nakuona hapa live, ni umekuwa mcharo zaidi. Labda nini unafanya diet zetu?
Yeah, sio diet as in diet. Kama nilivyokuambia najitahidi tu kujipangilia sawa sawa. Yeah.
Na sasa hivi kumekuwa na kama nilivyosema, mastaa wengi wanafungua vitu vizuri.
Wewe usichezee vitu vya kampuni.
Oho, kaingia kwenye kamera.
Ehe.
Mastaa wengi wanapenda kufungua vitu vizuri kama hichi ni kitu kizuri na ni duka ambalo liko barabarani, lakini muda wa siku, mwaka unaona tena hakuna tena. Labda utatumia mbinu gani kuweza kufanya duka lako likazidi kuendelea na likazidi ukafungua branch nyingi na nyingi?
Kikubwa nadhani katika muda mfupi ambao nimesoma biashara, yani sio kusoma shule, yani kukaa out huko, na kwa sababu kabla ya kufanya hichi kitu nilitaka kwanza kuhakikisha nitaweza. Ni kitu ambacho nikianzisha nitaweza. Of course kuendelea au kuto kuendelea pia inakuwaga sio mipango yetu sana, lakini nadhani kwa asilimia fulani ni mipango yetu. Kikubwa kwanza ni kumtegemea Mungu, hicho sitoacha, lakini kuhakikisha kwamba ninakuwa ninatoa huduma nzuri. Mimi nadhani pia saa ingine biashara zinakufa kwa sababu ya vile tunavyozichukulia. Unakuwa tu unachukulia kwa sababu napenda, sijui kwa sababu, lakini mwisho wa siku kuna kupenda, kuna passion kama passion, lakini ukiingia kwenye business world lazima pia kuna sheria zake za kibiashara. So nimejaribu kuzifuatilia hizo kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa ni wafanyabiashara wadogo mpaka wakubwa. Nimejaribu kuomba ushauri mbalimbali wa jinsi gani naweza nika run biashara, na nadhani niko tayari. In fact, so nadhani niko tayari.
Okay. Unajua Lulu, wengi wanaangalia sana kile kitu unachokiandika. Unaonekana ni mtu ambaye umekuwa, yani umesio kiumbo lakini umekuwa kiakili. Kama hivi juzi kati tumeona kwenye mgogoro ambao umetokea au labda mambo ambayo yametokea kuhusiana na Wema Sepetu, sijui ana gari, lakini uliandika ujumbe fulani mzuri sana na watu wakaona kwamba kumbe tunadhani kuna bifu, kumbe hamna. Hebu unaweza kuliongeleaje hili?
Sina cha kuongelea, kile nilichoandika ndo nilichoandika na kilitoka kwenye moyo wangu na ni kwa nia njema, safi, thabiti kabisa, lakini pia hakikuwa kwa ajili yake tu. Niliandika generally kwa kitu ambacho kinaweza kikamtokea mtu yoyote. Kwa sababu yule inawezekana kasemewa kile. Kuna mwingine huko nyumbani pengine anasemewa mtoto, kuna mwingine huko anasemewa kuolewa, kuna mwingine anasemewa. Yaani mtu anaweza akakusema kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo niliandika generally in case unakutana na mazingira yale, inawezekana yasiyo ya gari. Ni vitu ambavyo mimi vimenisaidia nilipokutana na mazingira aina ile, na vinaweza vikamsaidia mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni kwake na kwa wengine wengi, kwa sababu najua ninafuatiliwa na watu wengi.
Kuna vitu kwa mfano ukiangalia Lulu katika maisha yako, mara nyingi unapenda sana kuweka Mungu mbele, kanisani, yani kuna vitu fulani unavizungumzia. Kwa nini, yani nini kilikufanya ukaingia? Na kingine Ukawa sio mtu wa kukaa kwenye magrupu, hatuwezi tukakukuta sijui wa element, sio yani sio mtu wa hivyo, na ukizingatia mimi nakujua, yani ni vitu vimechange kabisa.
Mi kitu kikubwa ambacho watu hawajui, mi nimelelewa katika mazingira ya dini sana tangu niko mdogo. Ni kwamba tu vitu vingine tulikuwa tunaifuatisha dunia, lakini huko nilipotoka nimetoka katika chimbuko hili ambalo mnaliona sasa hivi. Nimesoma shule za dini. Mimi primary nimesoma shule ya dini kabisa, mission. Kwa hiyo nursery mimi nimesoma shule ya masista. Kwa hiyo ni chimbuko langu, sio kitu ambacho pengine kimetokea labda baada ya kitu fulani. Ni kwamba tu I got back and I was like, haya ni maisha yangu, inabidi tu niendelee nayo, nisiache pengine hata ninapitia hapa pale pale, kwa sababu nimeacha maisha yangu, ninadili na maisha mengine ambayo sio ya kwangu. Yeah.
Shukana, sasa hivi surgery imekuwa ni kitendo cha ni style, yani watu wamechukulia kama kawaida. Masta wengi wanapenda kupendeza, lakini wakiamini kwamba wakifanya surgery wataonekana warembo wazuri. Niambie wewe, maanake bado tunaendelea, tunajua utapata mdogo wake jina, mwili utakuwa tofauti. Wewe una mpango gani kuhusu surgery?
Mimi kwa sasa sina mpango. Wanasemaga tu never say never. Ila surgery ni kitu ambacho sijawahi kukiweka kwenye akili yangu, lakini kama itatokea nitahitaji. Itabidi nifuatilie sana, nijue. Unajua wanasema katika kitu chochote ukikuta kina mazuri labda katika ratio ya 10, ukikuta mazuri 8, mabaya 2, basi hicho ni kizuri. Lakini ukikuta mazuri 2, mabaya 8, hata kama una shida nacho mwenzangu, hicho yani ni kibaya kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi
Watu wengi wanakuangalia sana mashabiki zako wasichana ambao wanakuwa wanaona ni mwanamke mwenye bahati sana, nikimaanisha kwamba ni mwanamke ambaye unapendwa na mumeo, unadekezwa, yaani wanakuona kama ni mtu fulani hivi. Hebu zungumzie.
Nadekezwa napendwa. Hivyo ndio utaniambia. Kwa kweli hata mimi sielewi. Sijui. Nadhani tu ni Mwenyezi Mungu tu anaamua kukubariki na mtu akupe labda feeling fulani au akupe aina fulani ya furaha, lakini sio kwamba unakuwa labda ni watu tofauti sana au una vitu special sana. You're just chosen. Mungu tu kaamua kukubariki na hiyo baraka.
Kuna range naiona pale, unamiliki?
Ile range. Ile range bana, nimegongea range ya sio ya kwangu, sio ya kwangu, yeah.
Unawaambia nini sasa mastaa wengine ambao pia waliamini kwamba kubaki kwenye ustaa, kwamba unaonekana kwenye filamu ndio mwisho, badala ya kuinuka na kujishughulisha, unawaambia nini sasa?
Ubaya wa biashara sio kitu cha kuiga. Kama unahisi mtu hakiko in you, achana nacho. Lakini kama mtu unahisi una chembe chembe za kuweza kujiendeleza kwa namna yoyote, nadhani ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye. Kwa sababu mimi ninaamini katika wanaita multiple source of income. Yani katika income zinazopatikana sehemu, yani katika yani unakuta ili ndoo moja lakini inajazwa na mabomba tofauti tofauti. Yani ukikuta ndoo ambayo inajazwa na bomba moja, kujaa kwake ni tofauti. Itajaa, lakini it will take time. Lakini kama huku unacheza filamu, huku una kabiashara kako, huku labda unafanya ukulima, huku unafanya nini, hata ujaji wa vitu vyako unakuwa ni tofauti. Na hata ikitokea leo amekataza nchi hii tena hamna filamu, unajua you have something kama backup. Yeah.
Naomba waambie watu duka lako linapatikana wapi na watakupataje.
Drip by Lizzy tunapatikana Sinza, Kumekucha, kituoni kabisa. Ukifika utaona Drip by Lizzy. Pia tunapatikana Instagram, page yetu inaenda kwa jina la Drip by Lizzy, DRIPLIZZY.
Star gani ambaye ungependa wa kwanza kabisa avae nguo kutoka Drip by Lizzy? Nani ungependa avae?
Kiukweli ikiwezekana waje wote. Yaani wote wavae. Wote. Yeah.
Haya, asante sana Lulu.
Asante.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.